Miongoni mwa taarifa ambayo imeshtua watu wengi zaidi kutokana na kile ambacho msanii wa Singeli Meja Kunta amekichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na taarifa yake ambayo ameiandika. Meja Kunta bana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba sijazoea kabisa kuomba, lakini baba yangu yupo ICU na pesa zangu zimeisha. Kama unahitaji kununua kiwanja, nyumba, gari, simu, games au mali yoyote ile, naomba DM nikuuzie. Nahitaji cash haraka kwa ajili ya matibabu ya baba yangu tafadhali. Kwa chini pia akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba naogopa kupoteza kila kitu nikabaki na mali. Heri mali ziende, baba yangu pia aweze kupumua. Kuna komenti zaidi ya 500 hapa, lakini watu wengi wakisema live, wengine pia wakisema pole sana kutokana na situation hiyo ambayo unapitia. Hakuchelewa tena, hakukawia tena, akaenda pale pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika heka 13 zinauzwa Mlamleni, Kongowe, Temeke. Nahitaji mteja wa haraka, madalali wote mnakaribishwa DM. Hiyo nayo ni muda mfupi tu ameweza kuweka hapo kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, na akaweka pia kwenye status kwa maana ya kwamba akiwa anasisitiza kutokana na hali ya baba yake. Kwa hiyo ni situation ambayo yeye anapitia sasa hivi kutokana na baba yake kuugua. Kwa hiyo ameona ni bora mali zikauzwa kwa sababu mali zinatafutwa, lakini wai mtu akishapoteza basi tayari tena ni ngumu tena mtu kuweza kurejea kwenye hali hiyo. Kwa hiyo ameona bora auze tu mali zake na vitu kama hivyo. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Basi usiache hapo kucomment, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV kwa taarifa zaidi.